Ladies and gentlemen, karibu tena Benal Cinema, na kama bado haujasubscribe katika channel yetu, hakikisha una subscribe ili tuweze kwenda pamoja. Sehemu ya kwanza ya recap yetu tunaanzia hapa. Huyu jamaa anaitwa Edmond, anaishi na mabinti zake watatu pamoja na dada wa kazi. Edmond anaishi na familia yake kwa upendo mkubwa sana, na kila anaporudi kutoka kazini anahakikisha anawaletea mabinti zake zawadi. Na leo alikuwa anaagana na binti zake. Yeye anaelekea kazini na binti zake wanaelekea shule. Lakini mabinti hawakuweza kusahau, wakamuomba baba, yatupasa utuletee tena zawadi unaporudi kutoka kazini. Na mwamba yeye hakuweza kubisha, akawaambia wanangu, nitawaletea zawadi nono nitakapotoka kazini. Hakikisheni mnasoma vizuri na mnasoma kwa bidii katika masomo yenu. Na hata ilipofika jioni, Edmond aliwaletea mabinti zake zawadi. Kwa furaha kubwa na kwa upendo mkubwa, mabinti wote watatu walimfurahia baba yao na kisha wakagawana zile zawadi ambazo baba yao amewapatia. Edmond ni mfanyabiashara mkubwa na kuna wakati anahitaji mikopo mikubwa ili aweze kufanikisha biashara zake. Safari hii Edmond alikopa pesa nyingi sana ambazo zilimsaidia kuagiza mizigo mbalimbali. Edmond anapigiwa simu na kuambiwa kuna shida imetokea kwenye kontena lako, kwa maana hiyo hautaweza kulipata. Kumbuka wakati huo Edmond amekopa fedha nyingi sana kulipia huo mzigo, na hapa anapewa taarifa kana kwamba mzigo wake hataupata kwani kuna shida imetokea. Edmond akamtafuta jamaa yake na kumwelekeza hali halisi ambayo imetokea, lakini jamaa yake alikuwa hana chochote cha kufanya zaidi ya kumfariji na kumwambia, bwana, ipo siku tutapata tena huo mzigo, wewe cha kufanya hebu tulia. Jamaa alifanya hivyo kwa sababu wakati ule Edmond alikuwa amepaniki sana. Edmond akiwa nyumbani kwake akapiga simu kwa moja ya watu ambao wanashughulikia hiyo mizigo na kuambia, kwa nini mzigo wangu umepotea na mizigo ya watu wengine imepatikana, iweje wa kwangu pekee na isiwe ya wote? Basi hakikisheni mnatafuta mzigo wangu na unapatikana. Na akasisitiza na kuambia, mzigo wangu mimi nimetumia fedha nyingi sana, na huo mzigo ukipotea maana yake nimepoteza maisha yangu yote na mtafanya mimi nianze upya. Hakikisheni mnaupata huo mzigo. Lakini wale jamaa pale pale wakamkatia simu yake. Mabinti leo akamuuliza anti yao ya kwamba mbona baba yetu amekuwa na sura ya tofauti, tangu jana hajachangamka, kulikoni? Anti yao akawaambia, baba yenu hayupo kwenye mudi nzuri. Na mabinti wakamuuliza zaidi anti, kwani kuna shida yoyote au kuna mtu amemfanya awe na hasira? Anti yao akawajibu tena akawaambia, yawezekana tu habari za kazi hazijakaa sawa, lakini naamini mambo yote yatakwenda vizuri. Leo Desmond aliulizwa swali na jamaa yake ya kwamba labda kuna taarifa zote zimepatikana juu ya mizigo yake, lakini Desmond akamwambia hapana, nimempigia kila mtu ambaye ninamfahamu, nimempigia kila mtu ambaye anahusika na hii mizigo, lakini hakuna majibu yoyote ambayo nimepata tofauti na yale ya jana. Kwa maana hiyo mzigo wangu mimi tayari umeshakwisha kupotea. Na leo Desmond alikuwa ameketi chakulani pamoja na mabinti zake, lakini Desmond alikuwa hali chochote. Mabinti zake wote wakaingiwa na hofu, inakuwaje baba hali chakula? Tangu jana hana mudi, mudi yake imebadilika, na leo kwenye chakula tena hali, shida imekuwa nini? Lakini wasijue ya kwamba baba yao anajiuliza maswali mengi sana ya kwamba kwa nini mzigo wangu umepotea. Lakini hapo hapo anajiuliza tena, nitaiweka wapi familia yangu wakati nyumba hii inakuja kupigwa mnada? Na mabinti zake wakamuuliza, baba, shida ni nini? Mbona upo kimya na chakula huli na mudi yako imebadilika? Lakini mwamba akasema hapana, mimi baba yenu ni kwamba nimechoka tu kidogo, na hiki chakula nitakula baadaye. Akawaacha wameketi, yeye akaondoka. Ilipofika asubuhi, Desmond akampigia dada yake aliyeko kijijini na kumwelekeza kila kitu ambacho kimetokea. Dada yake alipojaribu kumuuliza maswali, lakini Desmond akawa hana majibu ya hayo maswali, kwa sababu hata yeye mwenyewe taarifa aliyoipata imemchanganya zaidi. Desmond akamshtua zaidi dada yake na kumwambia, sina kwa kuwapeleka wanangu, sina chochote kile. Muda si mrefu benki wanakuja kuchukua nyumba yangu, wanakuja kuchukua fedha zangu zote, wanakuja kuchukua magari yangu yote. Kwa maana hiyo nabaki sina mali hata kidogo. Kwa upendo mkubwa dada yake akamjibu akamwambia, kama ni mali tutazitafuta, tumekubali tumeshazipoteza, basi na kuomba niletee anti zangu wote niishi nao hapa kijijini. Na Desmond baada ya kusikia hivyo akafarijika na akamuahidi dada yake kwamba nitawaleta hawa mabinti hapo kijijini na mimi nijipange upya.
Ilipofika asubuhi, Desmond akawachukua binti zake wote watatu na kuwapeleka kwa anti yao. Lakini kabla hawajatoka nyumbani, mabinti zake walianza kukataa kupanda kwenye gari na kumwambia baba, sisi hatuwezi tukakuacha wewe peke yako, na sisi hatuko tayari kwenda kuishi kijijini, eneo ambalo hatutakuona wewe kwa siku kadhaa. Desmond akazidi kuelekeza ya kwamba hii nyumba wanangu sio ya kwetu tena, watu wa benki wanakuja kuichukua kesho asubuhi, tutakosa hifadhi, kwa hiyo mnakwenda kuishi kijijini kwa anti yenu, muda si mrefu nitakuja kuwachukua. Wakati huo huo na wafanyakazi wake pia akawapatia taarifa, inabidi muondoke, maana hii nyumba sio ya kwetu tena, watu wa benki wanakuja kuichukua hii nyumba. Walipofika kijijini walikaribishwa vizuri sana, lakini mabinti wakamuuliza baba yao, baba, hivi ni kweli unatuacha hapa? Ni kweli umetuleta huku? Maana ukipiga hesabu mazingira haya na mabinti ni vitu viwili tofauti, hawakuyazoea kabisa. Anti yao akawaambia, wote mtakuwa mikono salama na nitawatunza vizuri kabisa mpaka pale baba yenu atakaporudi kutoka mjini. Lakini mabinti bado wakaendelea kuonesha dauti, baba, ili eneo sisi hatujalizika, ni heri ungetafutia eneo lingine. Baba yao akajibu akawaambia, hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo naweza nikawahifadhi zaidi ya hapa kwa dada yangu, na huyu anti yenu Dora atawahifadhi vizuri sana. Hao mabinti wakasema, baba, hili eneo linanuka, tutaishije sisi hapa? Anti yao akawaambia, hebu tulieni, nyumbani ni nyumbani, pawe na harufu pasiwe na harufu, lakini ndo pasha kuwa nyumbani kwenu tayari. Na mabinti walipoendelea kumlilia baba yao kwamba wanahitaji kuondoka hapa, anti yao akamwambia baba yao, Desmond, wewe nenda tu mjini, hawa niachie, watazoea mazingira, ni kwa sababu ya ugeni na wajua kufika huku ndio maana wanalalamika, lakini siku mbili tatu watayazoea mazingira. Pale pale Anti Dora akaongeza akamwambia, choo ni kile pale na bafu ni lile pale. Mabinti walilia sana baada ya kuona choo na bafu viko katika hali ile pale. Wataogaje pale? Na wao wameshazoea vyoo na bafu vilivyo katika hali nzuri. Lakini akaongeza tena akawaambia, jiko ni hilo hapo ambalo tutasaidiana kupika. Mabinti walipoliona jiko lina moshi walilalamika sana, maana hilo jiko linapikiwa kuni tu, hakuna mkaa wala cha gesi. Basi jamaa akamwaga dada yake na kumwambia, nakutegemea sana kwa ajili ya hawa wanangu. Dada yake akajibu akamwambia, hao watoto wako ni watoto wangu pia, hao anti zangu ni wa kwangu mimi, ni damu yangu. Ondoa shaka na mimi nitawalea, na Mungu akutangulie huko unakokwenda, akufanyie wepesi wa kila jambo. Ilipofika usiku muda wa chakula, hawa binti wote walishindwa kula kile chakula, wakidai hawajazoea, na kile chakula ulikuwa ni ugali. Na kijana wa Anti Dora alipoona mabinti wamegoma kula chakula, alichokifanya akawa anawatishia ule ugali. Basi mabinti wakawa wanapiga sana kelele kana kwamba hawaujui ugali na hawajawahi kula chakula cha staili hiyo. Unajua nini kinafuata? Twende sehemu ya pili ya recap yetu. Usisahau kusubscribe Benal Cinema.